Hamjambo, ni Isaboge hapa, niko kazini na ni saa 1, tuseme 20 minutes ifike saa 2 usiku. So bado ningali kazini. Kuna baadhi ya vitu ambazo ningependa niwaonyeshe hapa so that muelewe ni yepi ambayo yanaendelea huku kikazi na hata na pale nje. So pale nje nitawaonyesha, hamtaamini ya kwamba bado ni saa 1:30 ama tunaelekea saa 2 usiku. Temperatures za hapa Texas ni tofauti na nyumbani. So nataka nichukue maji ili alafu wakati ambapo ninaenda pale nje nitakuwa na maji. So I want to refill my chupa yangu hapa hivi. So tunapewa maji kazini, hapa ni break room. Nataka niwamulikie muone. So nataka nichukue maji hapa alafu niondoke niende pale nichukue break kidogo pale nje. So maji yangu imekuwa refilled na kunywa na replenish, alafu nikuwa tayari nikuambie story yangu. Kuwa tayari usikie story yangu ya hapa kazini. Definitely sitakuonyesha sehemu za kazi ambapo ninafanya kazi because haturuhusiwi kuonyesha, lakini pale nje nitaonyesha na tuendelee kuongea ni yapi ambayo yanaendelea pale nje, ni nini unafaa kujua ukija hapa Marekani. So hapa kazini tunatumia kitu inaitwa elevator. Kenya kwa kawaida mnajua inaitwa lift. So hapa Marekani inaitwa elevator. So nataka niingie hapa ndani sasa, nangoja ifunguke alafu niteremke chini pale. So jambo la kwanza ambao umejua tofauti ya Kenya na Amerika, umesikia lift inaitwa elevator hapa hivi, haitwi lift. So lift ukiambia watu wa Amerika lift, utakuwa naambia kitu niyo ni kitu kingine, na I think nilikuwa nimeitaja. So nateremka chini sasa, niko peke yangu, na jambo lenye nataka wewe ujue ukiwa hapa Amerika, kuna vitu vingi nilikuwa nimetaja siku zingine kuhusu jina, majina. So unaona kikazi unafaa kuwa unavaa name tag. So inanikumbusha pale tulipokuwa Kenya, tulipokuwa tukiwa nyumbani, hello, tulikuwa tunasiwa sana na employers wetu kwamba, so unaona ninatoka nje sehemu ya kazi, hapa ni kazini, na nimewambia ni saa hii nafikiria kuna minutes kadhaa zimeenda, hebu acha nione. Yeah, it's 7:42. So nataka nielekee kwenye gari ili nikae chini tuongee. Hapa ni kazini. Ninaenda parking lot. Temperatures ziko juu sasa, temperatures ziko juu, so haitaniruhusu kwa sana, lakini naweza vumilia ili tuongee na nyinyi. So nilikuwa nasema, nikikumbuka nikiwa Kenya tulikuwa tunaambiwa maneno ya name tags. Name tags. Hii ni name tag. Kenya, I think tulikuwa tunaita the same same thing, name tag. So unfortunately my people, siwezi fungua gari langu, nimesahau ufunguo pale juu, lakini hata haitatuzuia tusiongee. Naweza vumilia joto, si mbaya vile, niko tu karibu na barabara, si mnaona hapa ni parking lot. Hapa nyuma yangu ni west. Nataka nionyeshe jua. Jua ndio hilo, unaona? So jua ninatua ninaelekea hapo hivyo. So tusonge sasa kwa mafundisho ambayo yuko nayo, kwa sababu naona niko break na masaa yanasonga. Haya, first things first, niliwaambia kuhusu ukiwa kazini hapa hivi unavaa name tag. So nilikuwa ninasema inanikumbusha wakati ambapo tulikuwa Kenya, tukiambiwa tuvae name tags tulikuwa tunaona sana, hata mpaka sasa najua watu bado mnaona sana kwamba ni kama unakaziwa, naweza tumia kitu kama hicho, ni kama unakaziwa ama unaona mtu amekukosea kuambia wapi name tag yako. Hata hivyo ya Kenya name tags nikikumbuka, haina umuhimu sana kama hapa Amerika, kwa sababu Nafikiri mmeona venye nimeweka name tag yangu, si ati haijaandikwa jina, jina langu lipo, lakini sasa sitaki nionyeshane because video nitaweka kwa net, nina post na America majina iko na lot of sensitivity especially kwa scammers. Scammers wanaweza tumia first name yangu, wakishapata first name yangu na second name wanaweza kufanya vitu ama kufanya mambo, alafu spammers wanaweza fanya vitu. Scammers tunaiza ma spammers au watu wote. So jina unalificha hapa hivi, huwezi kuja kwa net na ukajianika useme jina lako yote. That's why unaona hata pale ninajiita Saboge. Hilo ni jina yetu ya kifamilia, lakini hata hivyo ni jina lenye nyinyi watu mnaitambua. Otherwise my official name siwezi andika. Second thing, siwezi anika jina langu, nimewambia kwa name tag, siwezi anika ionekane, lakini nilikuwa kazini, yes, lazima niipindue kila mtu aone. So ndio nilikuwa nalinganisha na nyumbani, na niliwaambia haina umuhimu vile, lakini ni kuna venye iko, lakini hapa Amerika lazima ukuwe na name tag ukiwa kazini, itabidi. Jambo lenye sasa nataka niguzie, kitu ambayo inaitwa recognition. Sijui kama nimesema vizuri, recognition awards nini, kutambuliwa kazini. Najua watu wengine mnajiuliza sasa huyu jamaa anatuongelesha anasema yeye ni nurse. Mimi ni RN, mimi ni US RN. Hata nikionyesha kwenye badge yangu imeandikwa hapo hivyo. Na najua unajiuliza huyu jamaa kwa kazini kweli na amevaa vile? Yes, tunavaa. Ili kwa wiki yetu ya nurses. Tunaita Nurses Week. Na hii ni mwaka wangu wa pili nikiwa Amerika, na nikajionea na nimejionea jinsi venye nurses wanakuwa recognized na employers. So uzuri sasa ama ubaya, mimi najaribu kujilinganisha na venye in my entire practice in Kenya, Nurses Week kulikuwa hata na wakati yote yenye mimi kama nurse nilikuwa recognized na my employer. Iko na nyinyi nurses wenzetu mkiwa hapo Kenya bado mnakuwa recognized, ama kuna venye mnakuwa recognized na employers wetu hapo Kenya? Employers wenu, sio wangu sasa. Mimi nataka niwaambie tumekuwa recognized. So wiki nzima mnatengenezwa lunch. So unatoka kwako, kwa sababu mimi ninaingia kazi saa 8 mpaka saa 8 mchana mpaka saa 4 usiku. So ndio nilikuwa nawaambia saa hii ni inaelekea saa 2 ya usiku. Inaelekea saa 2 usiku na bado mnaona magari yanapita pita hapo. Nilisahau tu funguo ya gari. I'm very sure sidhani kama noises ya barabara inapita pita, watu magari inapita barabarani inawasumbua. So niko kwa recognition. So the entire week tunaambiwa nurses tunavaa t-shirt your favorite t-shirt your team. Kama mimi sasa, mimi ni mtu ambaye ninapenda team ya England ya football ambayo ni ya Arsenal. So ninavaa jezi kama leo tulikuwa tunavaa jezi ya your favorite baseball team. So mimi kwa sababu niko city ya forward, sasa mnaona nimevaa jezi ya football, so ni ya my favorite team. Alafu naambiwa unavaa t-shirt na jeans. Unaona? So entire week ya nurses tulipewa t-shirts na employer, na tukaambiwa the entire week tunavalia jeans. Mnanipata? Tunavalia jeans. So I know in Kenya, hapo Kenya kuvaa jeans kazini, najua haiwezekani. Hiyo haiwezekani Kenya, ati mnaambiwa ati mnavaa jeans. Yeah, how? How? So me I'm lucky because mimi nilifanya Kenya na tena nafanya America, Texas. So hivi ndivyo venye nimevaa siku ya leo. Mnaona jeans yangu na maviatu na viatu vyangu. So this is how I look today. And I wish ningewaonyesha, unaona? This is how I look like. Unaona? Hiyo ni viatu vyenye nimemachisha na t-shirt yangu na aka hivi. Si ati naonyesha wengine wanaweza fikiria mimi nataka niwaringie. Siwaringii, I'm just giving you education of how nursing Iko recognized in America. Hao watu wanatutambua kututambua, alafu wanaweka some names, unawekea names zetu. I think nilikuwa nimepost last year. Kuna unawekea jina hapo juu, alafu mtu anaandika what we call positive comment about you. Hata yangu ilichukuliwa kabla sijachukua picha because tulimaliza leo Nurses Week. Otherwise inaisha on Friday. Today is a Wednesday. So I'm just giving out this talk so that because tumekuja hapa Marekani, nchi za ng'ambo ya diaspora, tuna buy ideas alafu we share with our Kenyan nurses so that whoever want to borrow or any employer mwenye anataka kuborrow, utaborrow. So tuko na tools za kazi. Nafikiri nimemaliza maneno ya recognition. Recognition, mimi nilikuwa recognized as the best, the most stylish nurse ya the year 2026, Nurses Week of the Year. Niko na hiyo recognition award kwa nyumba, nika frame yenye jina yangu imeandikwa, alafu nikapewa ka cup. So most stylish, this is how I always dress. Mimi navaanga hivi, niko na all the colors, top yangu ina matching na viatu, and that is tunavaanga every Friday. So nilikuwa nimeonyesha tunavaanga every Friday tunavaa T-shirt ya favorite jersey, tunaita jersey, your favorite jersey ya your team, team yote. So navaa ya Arsenal na alafu na majisha na navaa jeans, alafu navaa na viatu. That is how nursing is being valued and recognized hapa USA. Sasa mmejua uzuri, your employer akikurecognize, employer wako akikurecognize, ambia nyinyi nakutambua kazi yako mzuri yenye unafanya, Kazi yako mzuri. Nafikiri wengi wanasema, "Oh, sasa hao huyu jamaa anatuambia haya maneno kwa sababu Amerika inajiweza." Yes, Amerika inajiweza, lakini kuna venye vitu vinaweza tendwa. Umesikia hata lunch tumekuwa served lunch for the entire Nurses Week, different type of lunch food tumekula na drinks, and then maisha yanasonga hivyo. So twende kwa vitu ambavyo tunavitumia, kwa sababu nataka niwachanue wa nurses ambayo wanakuja hapa. Kuna vitu ambavyo tunavitumia kazini. One, as a nurse, nakumbuka vile makalamu ambayo ni tatu ambayo tunawekanga hapa hivi. So hiyo in America kuna vitu, unaona kalamu zangu, kuna hii kitu I think sijui kama nilikuwa nimeonyesha siku nyingine. As a nurse lazima utembee na hii kitu inaitwa Sharpie. Sharpie. So venye nimepronounce ni Sharpie. Iko na fine point. Mimi nimechagua color ya red, alafu niko na hii kalamu yangu ya kawaida. So ukiwa kazini as a nurse lazima ukuwe na hii vitu, kalamu moja na Sharpie always, kwa sababu madawa yenye tunafungua hapa kuna all over the counter medicine, matembe tembe ziko kwa containers tu kama zile za nyumbani. Ukifungua unaandika tarehe yenye umefungua, and it should stay, I think, not more than 28 days. So ikikaa more than 28 days inafaa imetupwa, na inatupwa hapa. Wacha niwaambie, madawa zinatupwa hapa hivi. Wacha hizo za Kenya yenye ati madawa itupwe. Madawa zinatupwa, inatolewa, leta ingine, kwa sababu zipo na insurance company zinalipa, so zinatupwa. Mnanisikia? Alafu ukiwa kazini pia unachukua break, a must uchukue, unaenda una clock out. Kama mimi sasa nimeenda nimefinya vidole. America una clock out, nursing una clock out everywhere in America, na watu wana respect wewe saa zile uko out on your break. Like saa hii video yangu ni equivalent ya break yangu. Nimekaa nje for 14 minutes, so ni 30 minutes. Ukiwa nje for 30 minutes hakuna mtu atakuuliza ulikuwa wapi, na watu wana respect. Wacha hiyo yetu ya nyumbani, watu wanasema ati oh, ati naonanga kwa social media watu wanasema ati oh, madaktari wameenda lunch.
Wameenda wamekaa sana wanapiga story. Labda pengine mnaenda mnapiga story, lakini hii yetu hapa hivi hakuna venye naweza piga story. Story yenye napiga tu ninapiga na nyinyi kwa sababu nime clock out na itanilazimu niende physically ni clock in. So unaona hiyo muhimu ya kuweka kidole ndani, so inaonyesha umerudi ndani ama huko kwa clock, you are on clock. So Kenya unaona sasa tofauti ya America na venye third world countries viko, uko guarantee kwamba hakuna ku clock in na clock out. And I think this is what is driving America, kwa sababu mimi nikipita tu dakika kidogo inamaanisha pesa zangu itapunguka. Though naweza ku overstay later ni compensate time yangu ya 30 minutes. And definitely nurses tuna overstay sometimes kwa sababu unapeana report, unafanya nini, so unaweza kaongeza ka 1 hour hapo hivyo ya overtime kwa sababu ya kukaa. Mnaona, these are the things that makes nursing different in America more than ikilinganisha na ya Kenya. Because Kenya unaweza amka wakati wowote, ufike kazi saa 1, saa 2, ama ufike kazi saa 3, ama ufike hata kazi saa 5. Unapata queue pale, ama unafika pale kama ni watu wenye wanafanya rurals, unaweza fika kazi anytime. Tuseme hata 7, 7, no, not even 7, saa 3. Naonanga watu wana complaining, madaktari wanafika saa 5. It's because hakuna motivation. Na wacha niwaambie sasa, hakuna motivation, hakuna kitu ina motivate watu wangu. Because at the end of the day, kama ulikuwa unalipwa let's say 40,000 at the end of the month, unajua ni hiyo 40 inakuja. Unaona? Unajua ni hiyo 40 inakuja. So what will change your life from January to December? Unajua tu 40,000 inakuja na ni standard. And ni kitu yenye unafanya from Monday to Friday, same thing, same work. So it's too boring anyway. Like mimi sasa niliamshwa asubuhi, nilipigiwa simu asubuhi nikaulizwa, we unataka kuchukua shifts za weekend, kuna openings. So hapo ninaambiwa chukua overtime. You can imagine kazi yenye unaambiwa chukua overtime. So it's upon me, mimi nichukue overtime ama sitaki. So na nikafuatafuata the entire mpaka wakubwa wakaenda, because walitoka kitu 5, wakanifuatafuata na mimi nikasema wacha nifikirie, because I need my weekend. Mimi nahitaji weekend yangu nikae pale na watoto wangu, nipatie familia yangu time, kwa sababu sijakaa na watoto the entire week, and that is the cycle. Usipo commit time wape watoto wako time na familia yako time, maisha itakuwa mzuri hapa America. So you need to find time ya kukaa na watoto, because mimi niko na watoto ambao they should see me. Kuna vitu ambavyo navaa nifundishe, nisiwachie watoto tu walimu, nisiwachie tu watoto TV, maneno kama hayo. So unaangalia, so kuna nyakati ambazo unahitaji pesa. So that is when you go extra time and then you plan. Then unapewa in a month, unapewa mwanzo wa mwezi unapewa nini? Unapewa a rundown ya matarehe zenye inaitwa openings. Kuna watu watakuwa, because kuna watu wamechukua leave, kuna mtu penye yenye alifanya makosa kazini akaenda, like saizi penye niko kazini kuna openings mingi sana. So it's upon me nichukue ama nisichukue. So hapa hivi, by the way, haulazimishwi kama Kenya. Kenya ulikuwa naambiwa it is a must kuja kazini. Hapa huwezi lazimisha mtu kuja kazi, hakuna. So unachagua, but you should know that kuna kazi yenye umeajiriwa ambaye ni full time. So mtu wa full time unakuja kazi kuanzia zile masaa ambayo ulisign kwa contract yako, ni a must kuje. Lakini hizo za ma extra shifts hakuna mtu atakulazimisha, we unachagua we mwenyewe. Those are some of the things yenye nafanya nursing ikuwe different from nursing ya Kenya. Juzi niliongea kwa video yangu kuhusu maneno mengi ambao ni kama hukuiona, tafuta YouTube page yangu ambayo inaitwa Evans Saboge na Facebook yangu. Nilikuwa naongelesha nurses wenye wanakuja, wanasafiri, wanakuja Amerika, na bado ninaendelea kuwaongelesha because kazi yangu ni kuwatayarisha ili muyajue yale ambao yanaendelea hapa hivi.
Hakuna mtu atakulazimisha ukunywe maji, inakutegemea wewe tu peke yako. Ukunywe maji, usikunywe ni sauri yako, kwa sababu ni wewe ndio utakuwa dehydrated. So mnaona mimi nimekunywa, karibu ninafikisha half of it. By the time natoka hapa hivi nitakuwa nimejenga mwili yangu kwa kuipea maji ambayo inahitaji. Jambo la mwisho ambao nataka niongee ni, sijui kama nimeigusa kwa video zangu, lakini anyway, wacha niwaambie tena. Matumizi ya email, I think nimeigusa. Kuna matofauti mingi sana hapa Amerika. Email inatumika sana. So email hiyo yenye unasema whatwhatwhat.com, Yahoo ama gmail.com inatumika sana. So that's a means ya communication hapa. Kila mtu ako nayo, lazima ukuwe na email kwa sababu inahitajika benki na inahitajika namba yako tena ya simu. And then kuna umuhimu ya kuwa na simu namba one, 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 namba moja tu. So hizo maneno ya tabia ya yenye mtu uko na namba za simu mingi Kenya, mjue ukija hapa Amerika yote yataenda, kwa sababu venye walitengeneza hapa hivi, ukiwa na simu ni gharama. So ukiwa na namba extra mingi, tuseme mtu anaweza kuwa na namba extra, tuseme moja ya Airtel, moja ya Safaricom, moja sijui ya nini, all those networks. Ukiwa na hapa hivi ni gharama, si kama ile ya Kenya. So ukija Amerika kuna vitu inaitwa email na kuna kitu inaitwa mail. So ujue kuanzia leo, email ni ile email yenye unajua ya kawaida. Mail ni mailbox, ni posta. So kila mtu pia hapa Amerika ako na postal address yake, na hiyo ndio nuisance kubwa yenye sisi watu kutoka nchi zingine ni inatusumbua. Kwa hiyo mailbox ama posta yako inabidi ufungue almost kila siku ama twice in a week, kwa sababu kuna vitu ambavyo communications inatumika pale hivyo, unatumiwa mabarua ya communication ambayo ni official. So mail yako unatumia wewe na familia yako nzima. Na hiyo mail still, namba ya mail yako yenye huwa tunaandikanga PO box hapo Kenya, hiyo namba yenye iko nazo ni namba ya nyumba yako, ni namba ya nyumba yako. So mumeelewa? So nikikupea hiyo email address yangu, not actually email, nikikupea address yangu ya postal address ukiwa hapo Kenya, ukifika kwa airport itakuelekeza mpaka ufike kwangu bila kunipigia hata simu, nitashtukia tuko kwako. So hapa pia tunatumia vitu inaitwa GPS. Kenya tulikuwa tunasema GPRS. So GPS ukiitafuta tu mail yangu, address yangu ya kwangu, hiyo yenye nimekuambia ni inafanana na nyumba, inafanana na postal address yangu, hiyo ni address. So ujue ya kwamba hapa lazima ukuwe nao, na ni nuisance kwa posta. Posta pale ukienda kufungua kwa hiyo box yako utapata mabarua mingi, na hizo mabarua inabidi ujue namna ya kudispose, kwa sababu hutakuwa unatupatupa mabarua zako zenye iko na majina yako everywhere. Wale watu pia watatumia hizo vitu kukufanyia scamming, kukuibia kwa account yako ya pesa, maneno mengi ambayo yanatendeka. So leo nimekuchanua, nimekuambia vitu ambayo huenda haitakusaidia ukiwa Kenya, lakini ujue kabla hujakuja Amerika, ujue ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo ni tofauti. Najua mumekuwa used to earbuds, BUDS, hiki kitu hii hapa hivi, buds. Najua mnaona hapo Kenya kwa wingi. Ukija hapa hivi matumizi ukiwa kazini hayahitajiki, lakini inaendanga kama wave. Kuna wakati ambao employer wanasema hivi vitu havitakikani utumie kazini, lakini saa zingine unaivaa kama nurses, unaweza vaa saa zile inakusaidia ukiwa home nursing, kucommunicate, kupiga simu, kutafuta CNAs wako wako wapi, na ukireceive simu ni hands free. Simu yako iko kwa mfuko na itakuambia so and so is calling. So pengine umevaa gloves, itakusaidia sana. So sisi tukiwa home nursing inatusaidia kwa sababu inakuambia so and so is calling, alafu unaijibu na address vitu vyako pale. So kwa nini ninataja earbuds?
Siku ile unakuja hapa, hizo za Kenya uziwache Kenya, usizilete hapa hivi. Because I want to tell you that unless ulinunua the best quality. Yeah, za hapa hivi ni best quality. Yes, kuna vile vingine ambayo ni ya quality ya chini chini nini nini nini, lakini ukija hapa hivi with time utaanza kununua zile za poor quality, poor quality, ukigrow pole pole mpaka ujue njia vile vile. Pia nilikuwa nimeambia kuhusu simu, utaanza kununua simu tu zile za nini, bei ya chini. Ukianza kujua, oh, kidogo tu utaanza kugundua, oh, kumbe kuna simu aina hii na kuna simu ama earbuds kama hii aina hii aina hii ambao unafaa kutumia. Nirudi kwa mavazi. Ukitoka kazini, na advice wewe, ukitoka kazini unavitoa manguo vyako. Hakuna kitu kama inaitwa manguo vyako, manguo yako, alafu weka kando ukiwa na watoto wadogo wachanga, kwa sababu unazibeba infections. Toa, alafu na kuadvise uoge. Mnaelewa kama nurses mnaelewa. Oga. Manguo niliwaambia juzi, hata manguo za kuvaa za nursing ambazo zinaitwa scrubs. Huku kuna video yangu ingine niliifanya kuhusu nilipoona manguo za nursing hapo Kenya hivi. Scrubs tunazivaa kwa sana kwa sababu inaturahisisha kazini, unazitoa unavivaa vingine kesho, hakuna kurudia. Sasa unarudia na hivi vitu kununua ni bei rahisi, bei rahisi sana. So kuna visehemu ambavyo wanauza various kind. USA utapata chochote chenye unataka kwa wakati wowote. Kuna nyumba za mitumba, kuna nyumba za pesa yenye unavitaka ya status tofauti kulingana na mfuko wako. Ununua chochote chenye unataka kulingana na uwezo wako. Hapo ni Amerika. Unasikia? Viatu muache, ukija Amerika wacha tabia ya kuvaa kiatu kimoja kuanzia Monday to Friday. Mwachie hiyo tabia airports. Kuna uwezo ya kununua viatu ambavyo vinaitwa sneakers. Itabidi niwamulikie yangu muone so that ujue aina ya viatu ya kufanyia kazi hapa hivi. Alafu niwaeleze sababu. Viatu kama hivi ni viatu vya kufanyia nursing. Sababu unasimama long hours, unaona hii kitu, hii spaces ni cushion. Hii spaces ni cushion. So ukitembea inarudi hivi, mnaona? Unaona? Ina spring, unaona? So unatembea tembea ni kama unaruka ruka, unaona? Alafu sasa watu wenye wako na umri kama yangu yenye imeenda, unanunua socks ambayo inaitwa, unaona hizi socks zangu zinaenda zinaenda kabisa, zinaenda beyond mpaka kwenye magoti. Hii socks, hiyo socks itachunga miguu yako isikuume, kwa sababu unaweza simama for long hours. Haya maneno yote nawafundisha kwa sababu hakuna mtu atakuambia. Nafikira umeona the kind of socks yenye utavaa ukiwa kazini, unaona viatu yenye utavaa ukiwa kazini, na nimetaja si lazima ununue kiatu kimoja yenye utavaa kuanzia Monday to Friday. Nunua hata viatu 7 because ni cheap. Nunua hata viatu 7 ya different colors. Hata kama utaka kuwa na color moja, nunua so that, na mumeona jinsi venye hiyo cushion ina spring out so that ita cushion wewe saa zile unatembea. Siku za kwanza kwanza tukija hapa hivi hakuna mtu alituambia, lakini unatambua hizi vitu. Lakini mimi nimechukua jukumu ni kuonyeshe na nikufundishe. Unasikia hayo? Socks, socks, socks pia iko na role yake, itashika miguu yako, your muscles pale chini, saa zile unatembea isichezecheze. Kuna jina ambayo nimesahau ya hizi socks, lakini ukivuka hapa hivi definitely itakupatia ujue. So inaendanisha na nini? Na viatu. Hautakuwa naumwa na miguu hata. Endelea kunifuata kama Saboge. Lakini ya mwisho sasa ya kumalizia ni ujue ya kwamba maneno ya insurance hapa hivi ukifika, maneno ya insurance ujue the best insurance yenye ulikuwa nayo ni hapo Kenya. Hiyo SHA mimi naona mnapiga kelele mingi my friend. Kupata insurance cover hapa hivi, yes, unaweza kata insurance, pesa inakatwa zinaenda, lakini coverage ndio shida. Itachukua siku nyingine, alafu niwafundishe, lakini ujue ya kwamba ukishakuja hapa Marekani kuna aina mingi ya insurance yenye utaambiwa, alafu utafundishwa Utapitia mengi. Kuna yenye inaitwa marketplace. Ukija ulizia kama unakuja kama immigrant, ulizia insurance ya marketplace utapata wapi, especially yako wewe na watoto wako. Mimi bado niko na changamoto ya hizi ma insurance ya health insurance, na usikose kuwa na medical insurance ama inaitwa health insurance. Usikose kuwa na what we call dental. Dental ni muhimu sana hata kuliko ya macho. Nitaziongelea maneno ya insurance hivi karibuni in most of my teachings so that uyajue ni yapi ambayo unafaa kufanya. Asante sana. Mi niko Facebook kama Evans Saboge. Comment yako pale chini kwa video yangu, alafu nitajibu yale ambayo naweza kuyajibu na kukusaidia uelewe zaidi. Asante sana.